Tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba wizara yetu sisi ya Maliasili na Utalii kwenye upande wa sekta ya misitu tuone ni namna gani tunapelekea malighafi zetu hususan za misitu za mbao zipate kutengenezwa bidhaa. Na hizi bidhaa tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais, badili ya kusafirisha malighafi kwenda nje, raw material, ifike wakati sasa rasilimali hizi malighafi tuweze kutengeneza finished products ndani ya nchi. Kwa hiyo leo nimepata fursa ya kutembelea kiwanda hiki cha Lush Chanzo ambacho nimefarijika sana. Hapa wanatumia mabaki yale ya mbao, mabaki ambayo yamkini mbao zimeshakatwa kutokana na vipimo vyake maalum. Hasa kunakuwa kuna yale mabaki, inakuwa ni piece ndogo ndogo za mbao, inaweza ikawa ni mabanzi. Hasa wao wanaboresha na kutengeneza material inaitwa MDF. Hizi ni material za kisasa ambapo sasa hivi tunatumia material hizo kutengeneza vitanda, makabati, furniture mbalimbali. Na haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na tunaendelea kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais.
Sisi wilaya ya Mufindi tunashukuru sana kwa usimamizi wa wizara hii ya Maliasili kwenye sekta hii ya misitu. Kwa hiyo asilimia 30 mpaka 35 ya mti uliokomaa wa miaka 18 ndio tulikuwa tunautumia kwa kuzalisha mbao. Kwa hiyo asilimia 60 mpaka 65 hivi hii ilikuwa inapotea. Inapotea kama matawi yaliyopindapinda, inapotea kama mabanzi, inapotea kama mashina ambayo yameonekana hayawezi kutoa mbao. Lakini hivi karibuni tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri na kuwavutia wawekezaji kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta hii ya misitu. Ndio tunaona viwanda kama hiki cha Lush Chanzo, kiwanda ambacho hakikuwa kwenye mawazo yetu, kwenye fikra zetu za awali, kwamba tunaweza tukatumia mabanzi, tunaweza tukatumia matawi yaliyopindapinda, tukatengeneza bidhaa bora yenye thamani kuliko hata mbao zile ambazo tulizoea kuzizalisha.
Kimsingi kiwanda hiki kwetu sisi tunaona kama fursa muhimu sana kwa wananchi wanaozunguka shamba la miti la SaoHill kwa sababu ya shughuli nyingi za uvunaji tunazozifanya na mabaki mengi yanayoachwa shambani. Bado tuna rasilimali nyingi ambazo kwa kweli hatujaweza kuweza kurecover tuweze kutumika kwa ajili ya matumizi kama haya ya viwandani. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kuwasisitiza wananchi waendelee kutembelea kiwanda hiki ili waweze kuona umuhimu wa kiwanda hiki ili wasiendelee kuacha malighafi hizi muhimu shambani. Vipande vile vya miti ambayo inayoachwa shambani kwa sehemu kubwa ndio chanzo cha moto. Na sisi wakati tunasafisha yale mashamba tunatumia, wakati mwingine tunatumia moto, wakati mwingine tunatumia njia zingine za kuweza kuandaa mashamba, lakini tunaona pale tunaangamiza malighafi kubwa kabisa ambayo ingeweza kutumika kuzalisha bidhaa hizi za MDF. Ndio maana Mheshimiwa Waziri amesisitiza kwamba wananchi tuweze kuwafahamisha, tuweze kuwapa elimu ili waweze kuja kukusanya yale mabaki shambani na kuyaleta hapa kwa ajili ya kuwa process na kutengeneza hizi bidhaa za MDF.
Tunazalisha hizi MDF, tunapeleka hizi bidhaa kwa nje hapa. Asilimia kubwa tunapeleka mzigo kwa Kenya, na asilimia ndogo tunauza hapa ndani ya nchini. Kazi sasa hivi tuko wa kama 230. Kama tunafanya full operation ni kama inakuja kama zaidi ya 500. Ni pisi ya bidhaa ni kama 5,000 kwa siku, ndio.
Ni kwa nini mnapeleka zaidi Kenya kuliko kuuza Tanzania?
Kwa sababu Kenya saizi soko ni kubwa zaidi ya Tanzania, lakini Tanzania watu saizi bado tunatafuta soko. Kama Tanzania tunaweka madalali hapa kutoka Mwanza au Arusha au Mbeya, na kila jiji kuna dalali. Sasa ni soko kubwa zaidi ni Kenya.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.